Oh, oh, hatia, sina, sina, hatia, sina, sina, hatia, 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 hatia.
Malaika wangu. Wow. Wow. Wow, kipenzi changu. Mwah. Ah, ehe. Mtoto anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Maana nimehisi kama vile kitu fulani kinafanya ti ti ti.
Amekusikia baba yake ndio maana anacheza.
Sasa mpenzi wangu, ukijiona mwili unakuwa kama mdhaifu fulani hivi unanyong'onyea nyong'onyea, acha hii kazi yako. Unani promise?
Wapi tena, mbona umependeza hivyo?
Ah, nimepigiwa simu mpenzi wangu. Nimepigiwa simu, si unajua kazi yangu naenda job.
Aha.
Ya, naenda job.
Haya sawa basi, mimi nikutakia kazi njema mume wangu, lakini uwe makini pia sawa? Si unajua tunakutegemea sana mimi na mtoto.
Oh. Ya, ni kweli mpenzi wangu. Nitaenda salama na nitafanya kazi, nitarudi salama mpenzi wangu. Wala hata usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Nitarudi.
Lakini pia usichelewe kurudi.
Ndio. Okay. Haina shida mpenzi wangu.
Alafu uniletee na ile zawadi ile ninayoipendaga.
Ah, hivi ni zawadi gani hivi?
Nataka dagaa wa kukaanga na pilipili.
Yaani wakati unaanza kusema nataka, nilihisi tu utataja hicho, maana unapenda kweli dagaa wa mchele wewe mwanamke.
Basi usisahau.
Haina shida mpenzi wangu, nakuahidi nitakuletea hiyo zawadi yako.
Haya poa.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Kazi njema.
Bye baby.
Bye.
Bye bye mpenzi wangu.
Bye.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Samahani bro.
Ah, bila samani.
Bro mhusika, kuna dada yuko chumba namba 3 kwa mgeni wangu.
Yes, ndio. Ashafika muda mrefu.
Ah, basi poa.
Haina noma.
Ah, ah.
Karibu.
Karibu. Ah, baby ungeniweka mimi nimekaa muda. Karibu.
Niambie.
Baby, unajua nikupigia simu afu ukaongea kidogo ikakata. Kulikuwa kuna shida gani?
Simu ilikata chaji.
Nilishtuka.
Hamna wivu tunakusumbua.
Amna, sio hivyo. Alafu unajua nisikia niwahi kwenda chuo. Nimetoroka kwa sababu ya haraka haraka.
Sawa, lakini si nikwambia ujipange na wewe, unajua mambo haraka haraka rafiki yangu.
Amna, sasa unajua mimi ni mwanafunzi. Alafu sasa tena mwanafunzi ratiba zake tena, si unaelewa?
Sasa ungepanga siku tuko free kabisa ili mradi tuweze kuenjoy vizuri.
Ah, mimi leo nilikuwa nimekumiss bana. Kweli?
Basi sawa, subiri basi nikajiandae basi nikaoge ili mradi tuje hapa. Au si?
Haya, sawa. Yeah.
Alafu Janet, nataka uniambie siku gani unakuwa uko free ili mradi tuweze kuenjoy zaidi, sababu unajua leo muda wenyewe mchache sana wa kuenjoy. Au unasemaje baby? Janet, wewe acha msiala wako bwana. Wewe ondosha Janet. Janet. Janet.
Ruby.
Be, boss.
Ruby. Hivi kile chumba wale wateja washatoka?
Ah, sijui mimi sijawaona na sijaenda kuangalia kama wametoka.
Washamaliza muda wao, kaangalie.
Ah. Dada. Dada. Eh? Dada, yaani mpaka sasa hivi umelala jamani. Muda tayari wakati ushaisha. Dada.
Sasa maelezo yote kituoni, sawa?
Sawa sawa afande.
Nataka uniambie ukweli, ilikuwaje mpaka inafikia hatua kama hii, hali kama hiyo ambayo imetokea hapo lodge kwako. Umenielewa?
Afande, yani kuna binti mmoja alikuja kwenye roji yangu. Baada ya risali moja akaja mwanaume kwenye roji. Mara muda mchache sana nikamtuma mfanyakazi wangu ule mhudumu, nikamuulizia mbona hao wamechelewa sana, kawaangalie. Baada ya kwenda kuangalia, yule mhudumu wangu anakuja ananiambia kamkuta mtu mmoja, kamkuta binti. Sasa amemkuta binti, kwenda kumwangalia tena tunamkuta binti amefariki. Sasa tukuelewa chochote yani, ikabidi tukawa tumechanganyikiwa yani. Ikabidi niwapigie simu.
Na huyo binti aliingia muda gani?
Yule binti aliingia majira ya saa 10. Afu kwenye saa 11 akaja yule kijana.
Na kijana alipotoka mlimuona?
Kijana alipotoka kwa kweli hata mimi sikumuona kwa sababu nilikuwa na mambo yangu, nilitoka kidogo nikamwacha mfanyakazi wangu pale mapokezi.
Kuna tukio lolote ambalo lishawahi kutokea hapo linalofanana kama hili?
Afande, yani ndio kwa mara ya kwanza linatokea. Hata mimi nimepata mshtuko sana. Kwa nini imetokea hicho kitu?
Na kwa nini tukio litokee hivi ghafla ghafla na kwa muda mchache? Au mnahusika katika hili?
Afande, si hatuhusiki kwa lolote kwa sababu mimi nimeanza kufanya biashara ya roji ni muda kidogo. Almost na miaka 5 kwenye biashara hii. Lakini sijawahi kupata tatizo lolote kwenye roji yangu.
Hivi mnajua hii ni kesi kubwa. Hii ni kesi kubwa sana.
Jua.
Na kama mtagundulika mna hatia au mnahusika katika hili, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Kwa ni vyema mniambie mapema kabla ili swala halijafika ngazi za juu. Umenielewa? La sivyo mtaingia katika matatizo.
Yaani afande,
Nauliza tena, mnahusika katika hili?
hatuhusiki afande kwa sababu hii ni tukio geni sana kwangu
Una uhakika nachokiongea?
kabisa.
Ah, halo. Oh, habari yako bwana? Salama kabisa. Unaongea na Moses hapa. Unaongea na Moses? Asante. Samani, wewe ndio Johnson. Nilikuwa naomba tafadhali kama tunaweza tukaonana. Nina issue ya muhimu sana. Ni mpaka tu tuonane, lakini ni issue yenyewe sio mbaya. Ni issue tu ya pesa. Tunaweza tukaonana wapi? Ndio nyumbani. Uko nyumbani sehemu gani nyumbani? Unaweza ukanielekeza?
Odi odi.
Karibu.
Oh, asante. Oh, dada, habari yako?
Salama, karibuni.
Oh, samani. Sisi ni wageni wa Johnson.
Ah, Johnson.
Hii ndio.
Okay, yupo. Ngoja niwaitie.
Yupo. Oh, asante. Asante.
Kuna wageni wako.
Oh, karibuni, karibuni sana.
Sisi ni wale wageni wako ambao tulikuwa tunawasiliana kwa simu.
Oh, ndo hivi ni nyinyi ambao mpaka nikawaelekeza nyumbani?
Ya, ndo sisi hapa.
Ndio, ndio.
Okay, karibuni sana.
Oh,
Karibuni sana ndugu zangu,
Asante sana.
asante.
karibuni.
Sisi ni maofisa wa jeshi la polisi. Tumekuja hapa tunakuhitaji mara moja kituo cha polisi.
Jamani ndugu zangu, kituo cha polisi tena mimi?
Ndio.
Mimi Johnson mnanihitaji kituo cha polisi? Kuna shida gani na kwa nini mnihitaji kituoni?
Hakuna shida.
Wewe hauna kosa kabisa, hauna hatia, ila tuna mahojiano mafupi.
Ndio.
Baada ya kukuhoji utarudi nyumbani kwako.
Okay, baada ya mahojiano nitarudi nyumbani.
Utarudi nyumbani.
Okay, mke wangu, haina shida. Wala hata usijali. Twendeni.
Tunaweza tukaenda.
Twendeni. Unaifahamu hali yako? Naomba uwe makini na hali yako. Nakupenda sana mke wangu.
Tunaweza tukaenda.
Nataka utuambie
Sawa.
una uhusiano gani na huyu dada Alifia Guest? Mwambie.
Dada gani? Dada gani yule alifia gesi? Maana mimi simfahamu.
Utaelewa. Unajifanya umfahamu?
Fahamu dada alifia gesi.
Tunachokuhitaji hapa, tunataka uzungumze ukweli. Ukweli ndio utakayo kuweka wewe huru. Endapo ukaongea vitu vya uongo, kitakuja kitu kibaya.
Hii namba ni ya nani? Hii namba yako.
Sasa kama namba yangu mimi, mbona sielewi?
Hii simu ya nani?
Ya kwangu.
Namba hii ya huyu dada, na nimepata kwenye simu yako hii hapa. Ilikuwa kwenye saa 7:50 tarehe 16, sawa, mwezi wa
Hebu ngoja, ngoja. Hii namba.
Suka.
Ndio.
Simu yako na credit?
Ndio.
Naomba mara moja, kuna mtu nimpigie. Suka. Nashukuru mwana. Mwenyewe naona mtu mwenyewe nampigia lakini hapati ni hapokei. Sasa utaniacha hapo umeona? Hapo hapo. Kwa mbele kidogo hapo, futa kidogo hapo mbele. Hapo hapo mwana.
Huo ndio ukweli. Huo niliowaambia ndio ukweli. Mkinifosi naweza nikajikuta naongea uongo, lakini huo ndio ukweli. Kumbuka nina familia, mke wangu ni mjamzito. Nina haja gani ya kulitikisa jeshi la polisi?
Shut up. Wewe ni muuaji.
Mimi ni muuaji?
Sikia. Sikia. Nataka utuambie ukweli. La sivyo utaishia gerezani. Unachezea jeshi la polisi. Hatujafanya mchezo hapa. Tueleze ukweli. Afande.
Afande, nishazungumza ukweli afande. Ukweli gani afande?
Sikia. Utatuambia. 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 Fanya kazi.
Afande, nishazungumza ukweli afande. Mbona mnashindwa kunielewa ndugu zangu?
Ya hivi.
Afande, nishazungumza ukweli hapana.
Utasema. Sema.
Hapana, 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 nishazungumza ukweli please, naombeni.
Wema,
Utatuambia.
Afande, nishazungumza ukweli, naombeni mnisamehe afande,
kumbe wakati mwingine unaponza.
Wewe fanya kazi.
please.
Oh, hatia sina, sina, hatia sina, sina, hatia,
Afande, please. Please afande, nishazungumza ukweli ndugu zangu, mnanionea.
Chezea.
hatia,
Mnanionea ndugu zangu, mimi sina hatia yoyote. Sijaua mimi afande, please, sijaua.
hatia, hatia.
Mnanionea bure tu. Mnanionea ndugu zangu, nishazungumza ukweli wote, mnataka nizungumze ukweli gani?
Sikiliza vizuri. Sikia. Wewe unatuchezea. Sasa tukuonyeshe sisi tuna mamlaka, eh? Sisi ni jeshi la polisi. Utaishia kifungoni ndani gerezani.
Afande, please, please afande, mimi nishazungumza ukweli, mnanionea. Mnanionea, nishazungumza ukweli wote.
Sio kila anayehukumiwa anakosa,
Sijaua mimi afande, mnanionea. Mngefanya kwanza uchunguzi mzuri.
Nisikilize.
una anajikuta anabeba kosa ambalo silo lake.
Utakapozungumza ukweli ndo salama yako. Lakini tunakwambia hivi, utaenda jela.
Nana kuelewe kweli, ng'ombe wa
Utaozea jela.
Afande, bila familia afande.
masikini hazai.
Ah!
Ni nani akuelewe? Ni nani utamweleza shida zako akusikilize? Ushahidi huna, ushahidi hauna. Oh, oh, umasikini apatacho kwa siku, familia iende, Taishije sasa? Familia itaendaje? Yeye ni nguzo, yeye ni kila kitu. Atafute wale, atafute wavae, mahitaji ya
Mume wangu,
Naam mke wangu.
nini tena kimetokea? Wale jamaa walikuja kukuulizia siku ile, si walisema tu kwamba wanakuhitaji kwa ajili ya mahojiano?
Kwa kweli mke wangu, yani mpaka sasa hivi sijui hata nikwambie nini, lakini ndio limeshatokea. Ndio limeshatokea mke wangu. Katika harakati zangu za mihangaiko yangu ya udereva taxi. Baada ya kuianza safari kuelekea sehemu hiyo alipotaka nimpeleke, njiani aliniomba simu ampigie mtu, lakini kwa bahati mbaya yule mtu hakuweza kupatikana. Na baada ya hapo alinirudishia simu mke wangu. Nikachukua simu yangu nikaweka mfukoni, nikaendelea na safari. Safari yetu ilienda mpaka sehemu husika ambapo alitaka nimpeleke. Nikamshusha hapo Mbezi Lodge, mimi nikageuza nikaelekea kijiweni kuendelea na harakati zangu za mihangaiko. Lakini huwezi amini mke wangu kilichotokea. Yule jamaa huko Lodge alipokuwepo kuna mauaji yalitokea ya mwanamke. Na mauaji yale huwezi amini nimeambiwa mimi ndio nimeyafanya na maaskari polisi waliokuja kunichukua nyumbani.
Mungu. Mbona kesi kubwa sana hiyo mume wangu? Utafanikiwa kweli kutoka katika kesi hiyo?
Ni kweli ni kesi kubwa mke wangu, lakini kwa sababu sijafanya na upelelezi unaendelea, usijali mke wangu. Muda ukifika haki itaonekana. Usijali, kuwa mvumilivu, kuwa mstahamili. Na imani kabisa mke wangu nitashinda hii kesi.
Oh.
Tuna maaskari wanaendelea na upelelezi. Hivyo basi mimi nakuahidi mpenzi wangu nitarudi. Usilie mke wangu. Naomba usilie, naomba uwe strong.
Sawa, mimi nakuombea.
Amin.
Nakuombea Mungu akufanikishe, utoke,
Amin.
kila kitu kiende sawa, na Mungu akufungulie njia upate kutoka.
Amin. Da.
Mimi na mtoto wako tunakuombea.
Ndiyo. Da. Ngoja. Mtoto wangu anaendeleaje? Mtoto wangu anaendeleaje mke wangu? Mtoto wangu anaendeleaje mke wangu? Eh? Usijali mke wangu, nakuahidi nitashinda hii kesi. Hata mimi nimekumisi sana. Nimemisi mwanangu. Nimemisi nilivyokuwa namsikiliza mwanangu akiwa anadunda tumboni mwako. Hivyo basi nakuahidi mke wangu nitapambana dhidi ya hii kesi, nitashinda. Kuwa na amani, kuwa strong. Ili mimi nishinde hii kesi, lazima wewe uwe strong. Nakutakia kila la heri nyumbani.
Nashukuru, nakuombea pia wewe uwe salama.
Asante sana.
Mbona maisha haya yanaenda kombo? Mbona sielewi, naona kama ndoto. Hivi mimi nakosa gani? Oh.
Babu, yalionikuta mimi sikutegemea kama ingekuwa hivi. Nimeamua leo nikuhadithie nini kimetokea. Mimi nilikuwa na ukaribu na binti mmoja maeneo ya nyumbani pale tunapoishi. Sasa yule binti alinizoea sana sana, na alikuwa akinisisitiza mara kwa mara kuwa mjomba wake anamtaka kimapenzi, lakini hili swala mimi nilipuuzia. Nikamwambia kama mjomba wako hawezi kufanya mambo hayo. Baada ya masiku kwenda, huyu binti akapata ujauzito, lakini kwa kuwa alikuwa anamwogopa mjomba wake, Ikabidi anisingizie mimi. Akamwambia babake kwa mimi ndo nimempa ujauzito. Na sijui mimi nitatoka lini.
Pole sana ndugu yangu, pole sana.
Kama unavyojua kumpa binti mwanafunzi mimba ni miaka 30 jela. Na sijui mimi kama nitatoka. Sijui kama nitatoka. Sijui kama nitatoka.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana ndugu yangu. Pole sana. Ndugu yangu, maumivu niliyokuwa nayo mimi hapa kwa kweli hayaelezeki. Hayaelezeki. Na si kwamba naumia kuhusu mimi leo kuwa hapa mahabusu. Kaka, familia yangu. Hivi mimi ninavyoongea na wewe sasa, sijui kitu gani kinachoendelea kule nyumbani kuhusu familia yangu. So kaka, naumia sana. Naumia sana. Lakini mimi nikutie moyo, pia tujitie moyo kwa pamoja. Hakuna chenye mwanzo kisokuwa na mwisho kaka. Imani yangu kubwa inaniambia kwamba tuna uwezo wa kushinda hii kesi. Kwa hiyo kaka, nawaza kuhusu familia yangu, sijui mke wangu anapitia nini huko, ujauzito aliokuwa nao, hali yake.
Pole sana. Pole bro. Hii yote mitihani ya Mungu. Mungu yeye ndo anatupangia, anatukadiria mitihani. Kila mmoja anakuwa na mitihani yake. Cha msingi ni kukazana, kuomba. Tutarudi katika shughuli zetu na maisha yetu. Hivi si halali yetu. Sisi hatukutakiwa kuwa maeneo haya. Naelewa.
Kaka inauma, kaka inauma, kaka inauma. Asikwambie mtu blaza. Kuacha mtoto yuko tumboni. Tumboni na mwanamke wa huko kwenye hukumu ambayo haikuwa ya kwako, inauma bro, inauma. What happened kuhusu familia yangu? Nini kinawakuta kule? Naumia sana ndugu yangu kwa kweli. Lakini najikaza kwa sababu mimi ni mwanaume.
Tulieni. Kimya humo ndani. Sitaki kusikia mtu anafungua domo lake. Sio tumeelewana?
Boy, vipi?
Oya babu, vipi?
Kuna shughuli nyingi, msifuatilie bwana.
Afande, nilikuwa nauliza kuhusu kesi ya mume wangu. Je, inaendeleaje mpaka sasa hivi?
Usiwe na wasiwasi, umenielewa? Kesi ipo katika upelelezi na kama atagundulika hana hatia ataachiwa huru, kuondoa wasiwasi kabisa.
Sawa, naelewa, lakini nilikuwa natamani nipate mwanga angalau tu kidogo kuhusu labda nini kinaendelea mpaka sasa, nini kimefanyika.
Kama nilivyokuambia, usiwe na wasiwasi.
Hatia, hatia,
Shoga yangu, udugu wangu, wewe vipi?
Mungu wangu. Yaani nina mawazo. Unajua hata ulivyoniita hata sijakusikia mwenzio. Nina matatizo, yani wewe acha tu yani.
Matatizo gani? Au kashaanza kupiga mateke wewe huko?
Kwani hujasikia?
Nini tena?
Mume wangu amekamatwa ni muda mrefu sasa.
Kakamatwa?
Hujasikia?
Sijasikia shoga yangu, nakwambia mtaa ulivyo naombea, lakini hata hajanikutia. Nini haswa?
Ni mambo tu ya ofisini kwao huko kazini, sijui hata alikutana na nini. Polisi wakaja wakamchukua nyumbani. Yaani hapa nilipo sielewi hatima yake, ndo nazidi kufuatilia. Yaani hivi unavyoniona hivi, nimetoka kukutana na mpelelezi anayepeleleza kesi yake. Yaani sijui mwafaka wa mume wangu mpaka sasa hivi ni nini.
Pole mwa shoga yangu, yaani usife moyo kabisa. Unajua mimi nawe tumetoka mbali, si ndio? Mimi labda nikushauri. Unajua kila kitu kinachotokea kinakuwa na sababu, sawa? Kama kweli kafanya tutajua ama itajulikana, na kama sio yeye kafanya pia itajulikana. Kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kusimamia kesi ya mumeo. Yaani mimi ninakupenda na nitakusupport kwa kila kitu, ila ninachokuomba kama ukiwa unaenda kituoni kuendelea kufuatilia kesi ya mmeo, nipitie, twende wote, mimi na wewe tunafahamiana muda. Yaani nashangaa mpaka leo kwa nini hujaniambia, ndio nachokishangaa zaidi.
Sawa rafiki yangu, nashukuru. Mimi nitakujulisha.
Pole mashoga yangu eh.
Asante.
Umasikini apatacho kwa siku, familia iende, wataishije sasa? Familia itaendaje? Yeye ni nguzo, yeye ni kila kitu. Atafute wale, atafute wavae, mahitaji ya nyumba, oh, ni yeye anategemewa. Sina, sina hatia, sina, sina. Matumaini yake sasa yako wapi?
Wewe mwanangu. Ah. Sasa maisha sasa hivi mwanangu matamu kweli yani. Ah. So poa.
Unajua kama una shida gani wewe?
Mambo kweli.
Yaani wewe mwanangu shida yako hii moja. Na hiyo haijawahi kuishaga yani kwa jinsi mimi ninavyokujua wewe. Yaani wewe kila siku ni maisha kwako matamu. Hamna siku maisha mabaya, lakini kila siku nakukuta mazingira hayo hayo. Yaani utamu wake nini sasa?
Yaani life yenyewe kwanza ilivyokaa ndugu yangu. Eh? Kwanza ukikaa hapo unachokitaka unakipata. Ufanya kazi kidogo hela. Eh, watoto wazuri wazuri nini? Oh, ni maisha na kuwa matamu kabisa mwanangu. Au unaonaje?
Lazima ujue kitu kimoja. Unajua mtu akiniambia mimi maisha matamu naweza nikamuelewa kwa sababu mbili au tatu. Sio, unanielewa vizuri. Cha kwanza nimuone mazingira yake yanabadilika. Cha pili nijue nini anachokifanya cha msingi ambacho kinaonekana hata kituonyesha kile sisi tunakiona. Lakini sio naambia maisha matamu rafiki yangu, tuko hapo kwenye mabanda ya watu hapa tunakaa. Tunapata ubaridi tu hapa. Aliojenga si hatumjui. Au mwanangu ya kwako.
Ya kwangu wapi ndugu yangu? Ndo najichanga changa kwanza.
Alafu ananiambia maisha matamu.
Ndo najichanga changa hivi vibukubuku hivi tunavyovipata hivi. Si maisha matamu, riziki ulichokipata ndugu yangu. Eh?
Sawa, lakini kila mtu ana mtazamo wake.
Oya. Rasto yule mwanangu, umeona Rasto? Chiziboti.
Kafanya nini?
Oya. Braza yake ameisha mwanangu, yuko Central kule. Mwanangu juzi kati mwanangu si nimenasa mwanangu pale maskani pale kati. Nilikuwa navuta mibangi yangu kama kawaida. Nikapelekwa Central huko. Braza yake na yule chali mwanangu si nimemkuta kule.
Hebu ngoja kwanza. Ulikamatwa?
Kama watu eh. Kwa Central juzi.
Umeona sasa? Alafu unasema una maisha matamu hivyo.
Sasa ndo kwenye maisha matamu yenyewe ndo hayo hayo.
Kwa hiyo ndo maisha safi unaosema wewe. Ganja.
Ndo starehe babu.
Kakake imekuwaje sasa?
Oya. Kaka yake mchizi amepigika sasa hivi. Kaisha. Eh? Sio ndo alikamata kwa ile kesi ya mauaji ile.
Oya. Kwa hiyo ndo kuniambia mwanangu umemwacha.
Oya mwanangu sio poa. Mchizi kaisha. Unajua kuisha?
Juma ambaye unamuona juzi sio leo. Mimi nakwambia. Chizi hivi atamaniki.
Oa. Yule jamaa si ndo ana demu yule mwenye mimba, yule demu white white kidogo hivi nini, demu fulani hivi.
Sio ulimtongozaga wewe?
Ah, babu, mpaka useme na wewe mimi sijui.
Akakatalia. Kwa hivyo sasa ujue. Yeye kamwacha kule na mimba yake.
Oa. Sasa kwa mazingira ya demu itakuwaje rafiki yangu na mtaa wenyewe mazingira yenyewe kama anapokuwa rafiki yangu haya inakuwaje?
Sasa ndo kama hivyo na haijulikani siku ya kutoka.
Oa, sikiza bwana. Unajua kuna vitu vya kuongea hivi. Oa, kwa hiyo mshai kweli alitenda yeye, aliua au ilikuwaje?
Sasa mambo mengine hatuwezi kujua.
Basi usingeniambia sasa na wewe sasa.
Sasa mimi nitajuaje kama kweli kafanya? Kwani nilikuwa naye? Ndugu yangu naye bwana anatamia sasa.
Ah, ila mwanangu.
Natamia sasa.
Yule demu mwanangu kwanza mazingira yake. Kuna siku moja mimi nimemuona yule demu. Oa anakavaa kajifunga kikanga si huyu nani?
Kitamba fulani hivi.
Kikanga fulani afu na kidela kimepasuka hivi, kitumbo kinazidi kukua.
Kavana dera. Afu.
Oya akachoka vibaya, unajua vumbi.
Aha, ule ule. Haya si bora eh. Mume wake ndo kaisha. Mbavu tu zinaonekana huko mbavu.
Sema na yule mjomba alivyokuwa ile snare snare yule. Mbona kazi ipo.
Kazi ipo, haijulikani siku ya kutoka.
Chongo cha kwa mchongoma.
Sasa mwanangu si nikwambie. Wewe cha msingi. Chukua ngoma ile, elezea.
Wewe nikwambie. Mimi ngoja nikuache. Sawa. Sababu mwanangu mwenyewe kwanza una nuksi.
Nikusigae tena ndugu yangu.
Alikuwa selo nani?
Hai ni kwa zero na nuksi.
Nikae na wewe hapa?
Kaa na mimi tupate hela, tupige michongo ya hela ndugu yangu, acha hizo.
Ya. Ngoja nikuache maana nifuate Visco kwanza ili mambo mengine yaendelee kutokana kuna mazingira moja mbili tatu.
Basi kama kawaida yangu mimi wadudu bondeni kule na 5 now.
Kule kule tena. Fresh. Dua kali.
Pamoja.
Endelea mwanangu.
Afande,
Ndio.
vipi kuhusiana na kesi ya kaka yangu? Maana ninaona siku zinazidi kwenda.
Bado tupo kwenye upelelezi. Bado tupo kwenye upelelezi. Kama nilivyokuambia, hili swala likisha kaa sawa au upelelezi ukikamilika tutakujuza.
Sawa afande, na ningeomba sana ujitahidi. Kama unavyojua kaka yangu ndio tegemezi kwa familia na mke wake hali yake sio nzuri. Ujue wakati ambapo kaka anaingizwa mahabusu alimwacha shemeji mke wake, na alimwacha katika hali ambayo sio nzuri akiwa ni mjamzito. Na sasa hivi ile familia imebaki inaniangalia mimi. Mimi ndio kila kitu. Na shemeji anateseka, hana raha, ni machozi kila siku.
Hilo swala lina tatizo, lakini kikubwa naomba tuwe wavumilivu sana. Hii ni kesi kubwa, na kama mnavyojua kesi ya mauaji ni kesi kubwa sana. Kwa hiyo hili swala linatakiwa kwenda taratibu taratibu, kwa hiyo tusiwe na haraka sana. Nisha kwambia hili swala nitalifuatilia na litakaa sawa, na naomba tuwe wavumilivu sana.
Okay, sawa afande, nakutegemea sana. Asante sana.
Okay.
Kashemeji.
Sasa hivi habari yako za huko utokako?
Ah, safi. Nzuri. Hauko kwema. Wapi hiyo?
Ah, nimetokea huku.
Ah, okay. Ah, kwanza bwana nikupe kapole.
Nashukuru, asante.
Wamemfunga kifungo cha maisha. Sasa vifungo si vina namba maisha au kanatoka?
Jamani, wewe ulivyosikia ndio hivyo hivyo kwamba amefungwa.
Pole sana kashemeji kangu.
Asante.
Lakini sasa nadhani ndio katakuwa kamwanzo kazuri sana kama mimi na wewe kuwa karibu.
Kuwa karibu kivipi yani?
Yaani mumeo sikafungwa, sasa hivi uko free, nani anakuzuia sasa?
Hivi wewe mzee ukoje? Yaani mimi hapa nipo nafikiria sijui hata mume wangu atatoka lini huko alipofungwa. Yaani wewe unakuja kuniletea hizo stori za kipumbavu kiasi hicho. Una akili kweli wewe?
Sikusumbui.
Ehe.
Mimi kalengo kangu naona ni kwamba mimi na wewe sasa hivi tuna nafasi, hata ukitaka tufanye kwa siri siri hakuna kashida. Unajua hizo stress unatakiwa upate kajitu kama mimi kakukuriwaza. Ndio maana unakuta watu ma stress Iringa wanajinyonga huko nini. Yaani wewe usijali yale mambo yote ambayo mumeo alikuwa anayakava, sasa hivi nitakava mimi.
Sikiliza nikwambie wewe mzee, najiheshimu. Mimi sio mwanamke wa kama hao wanawake wengine hao. Mimi sio malaya wala mimi sio changudoa. Umenielewa sijui? Najiheshimu na nampenda sana mume wangu. Kwa hiyo usiniletee hizo habari zako kabisa. Umenielewa sijui? Sihitaji wala sikuhitaji wala sijawahi kukupenda. Si uko unaelekea hivi? Naomba uendelee na safari zako. Niache.
Haya kashemeji. Kama kameanza kukubali kasura kake kanaonyesha kabisa kanaanza kukubali.
Wema, kumbe wakati mwingine unaponza. Oh, hatia, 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 yeah. Hatia. Sio kila anayehukumiwa anakosa, anajikuta anabeba kosa ambalo silo lake.
Shemeji.
Habari yako shemeji?
Nzuri shemeji, karibu.
Asante, nashukuru za siku nyingi.
Habari.
Nzuri, nzuri shemeji, karibu.
Asante.
Asante.
Ndio.
Nina mazungumzo na wewe shemeji yangu, naomba tuzungumze.
Oh, okay. Sawa, vizuri. Karibuni ndani.
Hapana shemeji, tunaweza tukazungumzia tu hata hapa.
Oh, hata hapa.
Ehe.
Okay, sawa. Karibuni. Ndio shemeji zangu. Karibuni.
Nashukuru shemeji.
Sawa, karibuni. Nasikiliza shemeji zangu.
Nashukuru shemeji.
Ndio.
Sasa shemeji yangu, mimi nimekuja.
Ndio.
Unajua toka kaka yako amekamatwa,
Ndio.
hali yangu ya maisha imekuwa sio nzuri kabisa. Na unajua katika hali yangu hii siwezi kufanya kazi yoyote ya kujiingizia kipato. Shemeji, nimekuja, naomba unisaidie. Yaani sina mtu mwingine yoyote wa kumkimbilia mimi zaidi ya kwako wewe tu. Kwa hiyo naomba unisaidie shemeji yangu.
Shemeji, utanisamehe kwa nitakachokiongea, lakini naomba pia unielewe. Kusema kweli sina msaada wowote.
Nisaidie shemeji yangu. Unajua sina mahali naweza kwenda.
Shemeji.
Nisaidie shemeji yangu, nitaenda wapi?
Shemeji.
Sina msaada wa kuwasaidia, isipokuwa ningeomba tu mrudi nyumbani.
Shemeji, kweli unatuambia turudi nyumbani na unajua kabisa hatuna msaada wote, hatuna wazazi. Leo unatuambia turudi nyumbani kweli? Unaelewa kila kitu, unaelewa maisha yetu yapoje, hatuna msaada mwingine, tulikuwa tunamtegemea ni kaka yako. Angalia dada yangu na hali yake, hawezi kufanya kazi yoyote, na mimi sina kazi yoyote ya kuweza kumsaidia dada yangu.
Shemeji, naomba unisikilize. Najua natambua hali iliyotokea. Napoambia kwamba sina msaada wa kuwasaidia, sina msaada wa kuwasaidia kwa sababu hata hapa nilipo mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa, sielewi cha kufanya. Kwa hiyo sitakuwa na msaada wowote wa kuwasaidia, isipokuwa tu ningeomba mrudi nyumbani.
Oh, umasikini apatacho kwa siku, familia iende, wataishije sasa? Familia itaendaje? Yeye ni nguzo, yeye ni kila kitu. Wazazi wangu uchoyo sikumbiwa, msaidie siye nacho.
Nilichofuata ni pesa yangu. Hapa leo sina maelezo.
Sawa, naelewa mume wangu alikopa, lakini si umesikia kwamba mume wangu amepata matatizo? Yaani hivi tunavyoongea mume wangu mimi amekamatwa.
Sasa kama mume wako kakamatwa, mimi hainihusu. Kinachonihusu mimi ni changu, hainihusu kabisa. Mume wako amekamata, sawa, lakini mimi nilichofuata ni pesa yangu, mnilipe.
Nisikilize baba, sijakataa kwamba tutakulipa pesa zako, lakini tuna matatizo. Yaani hapa unavyoniona hivi nazidi kuhangaikia kesi ya mume wangu. Yaani mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi sijui hata mume wangu atatoka lini. Hiyo pesa mimi ya kukulipa wakati unaitoa wapi jamani? Kuwa na roho ya huruma.
Si ulimdhamini mume wako? Mimi nataka hela yangu. Sasa hivi mimi nionee huruma nyie. Hivi utakuwa na akili kweli mwanamke? Wewe vipi?
Ivumilie, tutakulipa. Hatujasema hatutakulipa, tutakulipa pesa zako, lakini naomba utuvumilie kidogo. Walau tu kesi ya mume wangu iishe, mume wangu atoke. Kweli kwa hali hii mimi nahangaika kupambana mume wangu atoke. Unataka tena hiyo pesa mimi ya kulipa naitoa wapi?
Kwa sasa hela yangu mimi mnanipa mnipi? Usiniletee huzuni. Mimi nilichokijia hapa ni pesa yangu tu basi. Sasa sikiliza, ninakupa wiki moja au ninawapa wiki moja, na wiki moja hiyo hela yangu niikute.
Msaada wake sasa uko wapi? Ataishi vipi? Atalea vipi familia? Itaishi vipi? Oh. Hatia sina, sina. Hatia sina, sina. Sina, sina. Hatia sina, sina. Umasikini apatacho kwa siku, familia iende, wataishije sasa? Familia itaendaje? Yeye ni nguzo, yeye ni kila kitu. Atafute wale, atafute wavae, kodi ya nyumba ni yeye anategemewa. Oh, matumaini yake sasa yako wapi? Msaada wake sasa uko wapi? Ataishi vipi? Atalea vipi familia?
Taishi vipi?
Dukani. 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 Sasa sogea basi karibu kidogo tuongee.
Jambo.
Kaka jambo. Nilikuwa naomba unisaidie, unikopeshe mchele na sabuni, alafu nitakupatia pesa yako.
Sawa. Kwa hiyo kamuchele
Mchele na sabuni ya kufulia.
na kasabuni kakufuria. Mafuta unayo?
Hapana babangu, mimi nilikuwa nahitaji tu sabuni na mchele.
Kamchele na kasabuni. We bwana we, sio ulikuwa sio mtu wa kukopa. Yaani we ungenikubalia tu hata siku kamoja tu. Aka kaduka kangekuwa kakwako.
Ha? Samahani, mimi hapa nimekuja kukopa. Nitakulipa pesa yako. Hizo habari zingine unazozileta mimi sizielewi.
Hebu fikiria mwenyewe, kukopa na kupewa bure, kipi bora?
Hivi wewe mzee una shida gani?
Hujui, mimi kila siku nakulilia bwana wewe unajifanya uko ngangari, kuna kazigo katika mumeo kenyewe kako jela kule. Umeona kaziki kamekuja, wadau tumejitokeza pia bado unatupiga piga mateke.
Nisikilize. Yaani we mzee, hizo habari za mume wangu uziache kabisa.
Sasa niziache hizo habari kwa sababu gani? Sikako jela kule au kako wapi? Lazima niziongelewe. Fungulia mbwa watu wale, umeona? Kana watu uvae viatu.
Wewe sema unanikopesha, unikopeshi. Maki naona unaongea maneno mengi hata sikuelewi. Unanikopesha, unikopeshi?
Mimi nakwambiaje, unabana unaniachia. Bako wapi?
Unanikopesha, unikopeshi?
Nakuuliza na wewe utaachia au unaendelea kubana?
Wazee wengine bwana. Kwa hiyo mimi kuja hapa umeona kama mimi nina ziki sana kuja kukopa, unaniletea habari zako za mapenzi.
Wewe.
Sikiliza, kama hivyo vitu vyako hutaki kunipa baki navyo. Yaani wazee wengine sijui vipi.
Aka vipi aka? Yaani wewe siku zote nakufukuzia unanibania. Leo hapo umekuja kanjaka na kuuma hapo. Ndio wao wanajifungua kabla ya siku zao. We mtu unabana unabana, utafikiri umenunua milioni kumbe ya bure. Odi. Odi. Wenye kajumba. Hello. Odi. Mwenye kajumba.
Karibu. Karibu.
Asante, asante.
Nikusaidie nini?
Hapa sio kaswala ka kusaidiana.
Ehe, sema shida yako.
Unaona? Hapa ni kaswala ka upendo tu.
Upendo? Upendo upi labda?
Yaani mimi nimejitolea kukuliwaza, kukupunguzia kama wazo.
Hey.
Tuwe pamoja.
Hivi wewe mzee, unaelewa Kiswahili kweli?
Sasa mimi nakupenda na nakutaka.
Nisikilize kwa makini.
Sawa.
Sikuhitaji. Unanisikia vizuri? Na ninaomba uondoke nyumbani kwangu na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye nyumba hii.
Sasa mimi nakupenda na sijawahi kutokukupenda na nakutaka. Mbona mazagazaga ya mchele huu unga?
Aliyekwambia mimi nina shida na hivyo vitu vyako ni nani? Sikuhitaji, sitaki hivyo vitu vyako. Naomba uende.
Mimi nakupenda cheupe wewe. Unaona? Kaa na wazee kama sisi hapa wa mtaani ule maisha. Hey. Yaani mimi nitalea hata aka katoto ambako sio ka kwangu lakini nitakalea.
Hey.
Utakasubiri kajitu kamefungwa kakesi kabaya, kakesi kakuua. Wewe unakasubiri mpaka lini kale?
Sikiliza. Mume wangu awe amefungwa, hawe hajafungwa, bado nampenda na bado na nitamsubiri. Umenielewa vizuri?
Hi?
Naomba uende. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Sikiliza pale kaduka kale mimi nakukabidhi unakuja kuchukua chochote.
Sina shida ya duka lako na vitu vyako.
Usinisukumize, usinisukumize.
Nenda, nenda, nenda.
Natoka mwenyewe natoka.
Ah, nenda.
Usije ukanisukumiza hapa ukafanya reba kabisa hapa hapa. Baadaye I love you. Dogo vipi?
Karibu bosi.
Haya, vipi umeshauza?
Namshukuru Mungu nimeuzauza kidogo.
Ah, umeuza uza eh? Haya, huku kuna mchele na kabunga hapo. Uweke kule baadaye nitajua niweke wapi.
Sawa bosi.
Sawa eh?
Sawa.
Haya.
Hivi we Mtanga, naona kazi ya duka sasa hivi imekushinda, si ndio?
Unavyoona wewe lakini.
Hivi wewe kumtongoza dadangu, ina maana sasa hivi kazi ya duka imekushinda, unafanya kazi ya kutongoza wake za watu, si ndio?
Mke wa mtu yuko wapi?
Sasa hivi unajifanya hujui, uelewi. Huo mguu wako hapo ulipo umetoka kumtongoza mke wa mtu. Sasa hivi unajifanya mke wa mtu yuko wapi?
Kamke kamtu nani? Ha?
Nani? Kwani huo mguu wako ulitoka wapi? Tena nakwambia sisi sio kama unavyotufikiria. Sio kwamba tunahitaji msaada sana, kwamba tunaziki sana, hivyo vimchele vyako kula mwenyewe.
Aka vipi aka? Wewe mnyi mna kashida, mna kaziki pale. Unataka niwasaidie niwatoe kwenye maisha ya ovyo ovyo, niwaweke maisha mazuri kanalingalinga.
Huo msaada kaape ndugu zako huko kijijini, sisi hatuhitaji msaada kwako. Na kingine nachokwambia, ukome kumfuatilia dadangu.
Wewe usinyosheka kidole wewe. Mapenzi yetu wewe nakuhusu nini? Sisi tuko kwenye mahaba ya moto moto. Wewe nakuhusu nini? Wewe ukupe ugali bure.
Huyo aliyokuwa jela ndo shemeji yangu, wewe sikutambui. Sasa endelea kumfuatilia dadangu.
Nenda jela kachukua matumizi sasa. Aka vipi? Mimi kale nitakafuatilia mahaba yetu tutongozane wenyewe, kakuume wewe. Ndio maana kanakonda kwa karoka mbaya. Ako. Sijui kanamtaka yeye kale. Dogo haya bwana wewe nenda, mimi nimerudi hapa. Baadaye au sio?
Sawa baadaye.
Haya.
Oh, umasikini apatacho kwa siku, familia iende, ataishije sasa?
Dada, mbona upo katika hali hiyo dada yangu?
Familia itaendaje?
Mbona unalia, una huzuni vipi dada eh?
Yeye ni nguzo, yeye ni kila kitu.
Kwani unakaa na huzuni dada yangu?
Yaani tangu shemeji yako amekamatwa sina amani. Naumia na hata sijui mume wangu atatoka lini.
Dada, najua kama inakuuma, lakini unatakiwa uwe mvumilivu, uzidi kumwombea, shemeji atatoka tu. Dada, naomba kwa ajili ya huyu mtoto, naomba usiwe katika hali hii inayokuona. Naomba usiwe na mawazo, usipende kulia. Sawa dadangu?
Nakuelewa mdogo wangu.
Wake sasa uko wapi?
Nitajitahidi. Japo naumia.
Ataishi vipi? Atalea vipi familia?
Mimi ngoja niende zangu mara moja hapo dukani. Sawa, usichelewe. Sawa. Aya.
Umasikini apatacho kwa siku, familia iende, wataishije sasa? Familia itaendaje? Yeye ni nguzo, yeye ni kila kitu. Atafute wale, atafute wavae, kodi ya nyumba ni yeye anategemewa.
Dada. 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 Dada nini? Dada. Dada. Dada.
Kamwezi mchanga.
Mtanga. Mtanga, naomba unisaidie.
Sasa nikusaidie kwa kitu gani mimi?
Dadangu ameanguka.
We. Ah, afadhali. Afadhali kamedondoka.
Kama msaada wako sina hela kumpeleka hospitali.
Wewe si ndio ulikuja ukanichamba hapa. Ulikuja hapa ukanichamba kweli. Oh, sitaki tena kadada kangu, sitaki ukafuate fuate, sitaki. Ungenikubalia kipindi kile angenikubalia saizi zikashemeji kako. Wewe usinishike bwana, unanitia kanuksi mimi mwenyewe leo sijauza chochote hapa, toka bwana.
Nakuomba.
Wewe si ndio ulionipiga stop nisimtongoze dada yako wewe.
Nakuomba.
Na kule ninavyokuambia mimi nitawasaidia. Oh, hatuna kaziki, hatuna kaziki. Sasa kaziki si yako hapa.
Nakuomba mtanga.
Nenda kule UNICEF, nenda UNICEF akakusaidia. Mimi sisaidii watu hapa. Mimi nauza kaduka, hebu toka bwana.
Nakuomba.
Vipi bwana? He? Haka vipi? Hebu toka hapa, wateja wasije wakadhani kuna kamsiba hapa. Kaone kasura kalipokauka. Na utafikiri pelege. Sasa kalinibania. Kamsaidie mwenyewe sasa. Ovyo.
Oh. Ama kweli ng'ombe wa masikini hazai, hazai. Eh. Nilijifunza utu, nilifundwa utu na wazazi wangu, uchoyo sikuumbiwa. Msaidie asiye nacho na mwenye uhitaji msaidie. Wema, kumbe wakati mwingine unaponza. Oh, hatia, hatia.
Shemeji. Mbona shemeji?
Naomba utoke. Umepata nini hapa? Umepata nini hapa?
Unajua, kwanza naomba unisamehe kwa sababu wakati ninakuja kuniomba msaada Hata mwenye sikuelewa cha kufanya. Ilikuwa ni wakati ambao nimechanganyikiwa, sielewi cha kufanya.
Naomba uondoke.
Shemeji, tafadhali naomba ukae.
Niache. Wewe ndo sababu ya mimi kumpoteza dadangu. Wewe ndo sababu.
Shemeji, tafadhali
Nimempoteza dadangu. Wewe ndo ulikuwa hapo.
nisikilize shemeji. Samahani.
Niache.
Shemeji, naomba nisikilize. Naomba unisamehe. Najua imeshatokea na hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya. Isipokuwa kwa muda huu hapa nimekuja tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukafanya ili tukalisolve hili tatizo na maisha mengine yaweze kuendelea mbele. Naomba unisamehe.
Naomba uniache, naomba toka.
Naomba ukae tafadhali.
Unajua kabisa kaka yako yupo jela. Wewe ndio kutusaidia sisi, lakini mwisho wa siku hujatusaidia. Hukumsaidia dadangu ukamwacha. Ondoka!
Naomba unisikilize shemeji tafadhali. Shemeji. Shemeji. Kaka.
Ndugu yangu vipi?
Safi tu kaka, unaendeleaje?
Hivyo hivyo. Vipi nyumbani kunaendelea?
Nyumbani waendelea vizuri. Bado tunaendelea kupambana. Tutafanya vile tuwezavyo. Mimi kama mdogo wako nasikia uchungu sana kwa wewe kuwepo katika hali hii, hauna uhuru. Na hata unavyoona hivi nimekuja kukuona ni ishara tu kwamba nakupenda na nakuwazia mema. Na nikuhakikishie kaka yangu, mimi nitakwenda huko na nitazidi kupambana mpaka nihakikishe kwamba unatoka huko gerezani kaka.
Vipi? Mbona kama uko sawa? Vipi kuhusu maendeleo ya mke wangu?
HATIA,
Kaka,
HATIA,
mtoto
HATIA,
pamoja na shemeji walipoteza maisha.
HATIA, HATIA, yeah. HATIA. Sio kila anayehukumiwa anakosa, una anajikuta anabeba kosa ambalo silo lake. Nani kuelewe kweli, ng'ombe wa masikini hazai. Ni nani akuelewe? Ni nani utamweleza shida zako akusikilize? Ushahidi huna, ushahidi hauna. Oh, oh.
Masikini. Oh, tatizo si wema wala tatizo si mahakama. Kwa makini na kila nakutana naye, popote unapotembea, ukiamka ufanya maombi, mshirikishe Mungu kabla hujaanza safari. Omba ulinzi kwa Mungu kabla hujafanya maamuzi. Tafakari, fikiria kesho yako, ifikirie baadaye, fikiria kesho yako. Una ushahidi unaruhusu, ni wewe. Ushahidi unaruhusu, ni wewe. Utasema vipi watu wakuelewe? Oh. Utazungumza vipi watu wakuelewe? Yeah. Oh. Ushahidi huna, ushahidi hauna.